بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhani mwaka 1436, biidhnillahi ta'ala tutasoma min babi alfaida risala ya Sheikh Al-Fadil Abd al-Razzaq ibn Abd al-Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, ضمن ya silsila ya rasail ambazo hutoka zake yeye, atharu alfitan, athari za fitna, kwa sababu asri tunaoishi fitan zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hivyo kukawa kuna dharura ya watu kusoma na kujua athari za fitan ili wajiepushe na fitna. Na kama atakavyotaja katika utangulizi, nafikiri utatosheleza. Qala Sheikh حفظه الله تعالى: إن الحمد لله إلى آخره. قال: أما بعد، فهذا موضوع نحتاج إلى مذاكرته والوقوف على طرف من جوانبه. Taja موضوع hii twahitaji sote kukumbushana na kusimama pambizoni mwake kuifahamu. Wadhālika min babil hayta, katika njia ya mtu kujihami ili asije akazama katika fitan akiwa hajui awaqib na mwisho wake mbaya nini. Lianna ma'rifata athari shay wa awaqibihi wa adrarihi yu'ti al-'abda shay'an min al-hasanati minhu والحذر من الوقوع فيه. Kwa sababu mtu kujua athari ya jambo lolote lile na mwisho wake na madhara yake humpa yule mja kiasi fulani cha kujihami na kutahadhari kutokamana na kutumbukia katika kile anachokiona madhara yake. Waqad qila qadiman kaifa yattaqi man la yadri ma yuttaqa au la yadri ma yattaqi, kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi, vipi atajilinda yule asiyekijua kile cha kujilinda nacho? Vipi atajilinda asiyejua kile anachojilinda nacho ni nini? Alladhi la ya'rifu alfitan ولا يعرف آثارها وعواقبها وعوائدها ربما دخل في شيء منها وتلطخ بها وأضرت بحياته، ثم بعد ذلك يلحقه من الندم ما يلحقه. Asema yule asiyejua fitna ni kitu gani, asiyejua athari na mwisho wa fitna huishia vipi, huenda akaingia katika baadhi ya hizi fitan zikamdhuru katika maisha yake, kisha baada ya hapo akawa yuwafuatwa na msururu wa majuto. Wa maarifatu athar alfitan nafi'un lil'abdi naf'an kabira. Asema Na kujua athari za fitna ni jambo lenye manufaa kwa mja, tena manufaa makubwa. Wa mufidun lahu faidatan adhima, na faida yake ni kubwa sana. Li'annahu min babi an-nadhari fi al-awaqib wa ma'alat al-umur, kwa sababu mtu kujua athari za fitan ni katika mlango wa kutizama mwisho wa mambo, ukayajua yataishia vipi. Wa hadha yu'addu min hasafati al-'abdi, ay annahu qabla an yuqdima ala amrin min al-umur yanzur fi awaqibihi wa atharihi. Na hii yaonyesha kuwa huyu mja ana upeo katika mtizamo wake, kabla ya kutangulia kufanya jambo lolote, mwanzo atizama mwisho wake lile jambo litakwenda vipi. ولهذا جاء في سيرة الإمام أحمد رحمه الله، مكوجة katika sira ya Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, أن نفرا من علماء بغداد جاءوا إليه رحمه الله في بيته. Kuna kipote cha wanawavyuoni walikuja kutoka Baghdad kutaka ushauri kwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi. فقالوا يا أبا عبد الله هذا الأمر قد تفاقم وفشى، يعنون إظهار الخليفة لخلق القرآن وغير ذلك. Ili jambo limeenea, limekuwa kubwa, limeenea, kwa kusudia jambo la nini? La khalifa kuwalazimisha watu kuwa Qur'ani imeumbwa si maneno ya Allah. Na hii itikadi bila shaka ni itikadi ya nini? Ya kufur. Faqala lahum Abu Abdullah fama turidun. Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi akawaambia, mwakusudia nini kwa kufanya hivyo au kwa kusema hivyo? Qalu an nushawiraka fi anna lasna narda biimratihi wala sultanihi, tunataka ushauri wako kuwa sisi mwanzo haturidhii uongozi wake huyu khalifa. Fanadharahum Abu Abdullah sa'atan وقال لهم عليكم بالنكرة بقلوبكم ولا تخلعوا يدا من طاعة ولا تشقوا عصا المسلمين ولا تسفكوا دماءكم ودماء المسلمين معكم. Al-Imam Ahmad akawaambia na kuwapa mawaidha kwa kuwatajia athari za fitna zitakuwa vipi. Ni juu yenu hili jambo mlichukie ndani ya nyoyo zenu, wala msitoke nje ya taa ya huyu kiongozi, msipasue umoja wa Waislamu, msije mkamwaga damu zenu na damu za Waislamu pamoja na zenu. Undhuru fi aqibati amrikum wasbiru hatta yastariha barrun au yustarahu min fajirin. Tizameni mwisho wa jambo lenu hili, fanyeni subra mpaka atakapopumzika yule mwema, yani kwa kuondoka duniani, ama wema wakapumua kutokamana na yule muovu kwa yeye kuondoka duniani. Fanyeni subra. فهذه دعوة منه رحمه الله تعالى للنظر في آثار الفتن وعواقبها وأي شيء سيعود على أهلها منها. Ukitazama vizuri utakuta Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi awalingania hapa katika kutizama athari za fitna na mwisho wake, na wale watu wa fitna mwisho wao utakuwa ni vipi. Wa akhadha Wa akhadha yuhaddithuhum fi dhalika thumma innahum kharaju min indihi wa lam yatalaqaw kalamahu bilqabul. Imam Ahmad akawa yuwanasihi, lakini wakatoka kwake wakiwa maneno yake hawakukubaliana naye. Bal la zalu ala ra'yihim musirrin, wakabakia katika rai yao wameshikamana na kukakamavu, wakaona ukakamavu katika rai yao kuwa lazima watoke. Wada'u ila maslakihim ibn akhi al-imam Ahmad rahimahullah, da'awhu ila al-maslak au ila al-maslak nafsihi. Kisha wakaanza kulingania na wakamlingania mtoto wa kaka yake Imam Ahmad atoke pamoja na wao, afuate mwenendo wao katika kuleta fitna. Fanahahu waliduhu, babake akamkataza kufanya hivyo. Waqala ahdhar an tusahibahum, tahadhari kufuatana nao watu hawa. Fa inna al-imam Ahmad lam yanhahum illa an sharrin, Imam Ahmad hakuwakataza isipokuwa kutokamana nini? Na shari. Fa'tadhara, yule bwana akaomba udhuru kwa wale watu wakaenda zao. Thumma kanat nihayatu qissatihim an kharaju ala sultan, mwisho wa kisa chao hawa mabwana walitoka nje ya taa ya yule kiongozi. Fakanat alaqibatu allati hadharahum minha al-imam Ahmad rahimahullah, mwisho ule ule ambao aliwaonya nao Imam Ahmad rahmatullah alayhi ndio ukawapata. Kutila man kutila wasujina man sujina duna an yuqaddimu shay'an fi babi al-islah. Yule aliyeuawa aliuawa, na yule ambaye alifungwa jela alifungwa jela, wala hawakutanguliza chochote kilicholeta manufaa. Fashahidu أن النظر في عواقب الأمور ومآلات الأشياء وعدم التعجل والتسرع من أنفع ما يكون للعبد. الشاهد katika haya maneno ni kuwa mwenye kutizama mwisho wa mambo, mwenye kutizama mwisho wa mambo yanavyoishia na kutofanya haraka katika kuingia kwenye fitan, akatulia akatizama kwa makini, haya ni katika mambo ambayo yatamnufaisha mja kama yule. Walihadha jaa عن الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال، imepokelewa athari ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema, innaha satakunu umurun mushtabihat fa'alaykum bituada, kutakuja mambo mingi ya kukanganya, akausia utulivu tuada. Fa innaka an takuna tabi'an fil khairi khairun min an takuna ra'san fi sharri, uwe wewe ni mfuasi katika khairi, si kiongozi, ni mfuasi, ni bora kwako wewe kuliko kuwa kiongozi katika nini? Katika fitna na shari. Faawsa bituada wa hiya al-ana wa adamu at-ta'ajjul, akausia kuwa na utulivu, kutofanya haraka, kutokuwa na haraka haraka kuhukumu lile jambo, ana utulivu. روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال، na athar hii tushawahi kuisoma, لا تكونوا عجلا مذايع بذرا فإن من ورائكم بلاء مبرحا أو مكلحا وأمورا متماحلة ردحا، أي ثقيلة وشديدة، وأمورا متماحلة ردحا أي ثقيلة وشديدة. فأوصى بأمور ثلاثة، Hapa Ali bin Abi Talib katika hii athar amehusia mambo matatu. Qala la takunu ujulan madhayi'a budhura, fanaha 'anil ajalati, amekataza kuwa na haraka haraka ya jambo. Kuna watu wapenda nyeti, waitwa hivyo, wapendaji nyeti. Ikitokea tu ashabeba yeye, atakapeleke kila mahali aonekane yeye ambeba. Hii tabia si nzuri. Kukitokea fitna, wa kwanza atakayetajwa jina yeye, ankuja nayo kila mahali, azunguka nayo fitna aina yote. Kuna baadhi ya watu wagonjwa, yani daima yule mtu utamkuta yuko offside, daima yuko kwenye fitna, hamna masomo yuwatafuta, hamna lolote, fitna tu fitna, mpaka sura zake zimfanana na fitna. Kuna baadhi ya watu ukiwaona huwajui, moyo wako ukachukia tu ukamwona, kumbe ukaja ukaambiwa sasa huyu fulani bana tabia yake ni, ukasema sijui kwa nini, lakini nilivyomuona tu yule bana roho yangu haikukubali. Kwa sababu gani? Mpaka sura zake zilikuwa za fitna. Na hawa wapo haraka sana kuingia katika mambo ya fitna. La takunu ujulan madhayi'a budhura, fanaha 'anil ajala wa hiya tasarru', tuana haraka haraka takuvama tu. Bal yanbaghi 'ala al-insan an yata'anna wa yatarawwa wa yanzura fil 'awaqib wal athar. Kinachotakikana ni mtu awe mtulivu na utaratibu, atizame mwisho na athari ya yale mambo. Thumma ba'da dhalika yuqdimu ba'da ru'yatin wa anatin, kisha akisonga mbele asonga, lakini baada ya kuwa ana mtizamo wa kisawasawa na utulivu na utaratibu. Qala, hapa amesema la takunu ujulan madhayi'. Aidan hadha amrun yuhadharu minhu ghayat at-tahdhir, ili jambo la tahadharishwa mno. Indama taltahibu alfitan وتشتد لا ينبغي للإنسان أن يكون ساعيا في اشتدادها واشتعالها بكلامه ومقاله. Wakati fitna za wakamoto, haitakikani kwa mtu awe yeye ndiyo mkimbiliaji wa kuzidisha zile fitna na kuziwasha moto kwa maneno yake na matamshi yake. Bi an yakuna midhya'an lilfitnati wa midhya'an lisharri wa mudhakkiyan linarihi. Usiwe wewe kama mfano wa kile kinachotumika kueneza fitna. Ndio maana ikaitwa redio midhyaa, kwa sababu yaeneza habari, ukawa wewe utaitwa nkiredio, kazi yako wewe kubeba na kueneza. Na kuna wengine kazi yao huweka watu haswa, kisha akawauliza kunsemwa nini kule, kunsemwa nini, yule asemaje na huyu je? Yani mtu yuatafuta zile fitna kwa kila njia. Ukiona haswa kwa wanafunzi jambo kama hili, ujue huyo mwanafunzi hafaulu hata siku moja, hafaulu, kwa sababu kazi yake kuchifua chifua nini, kuchipua chipua mafitna na kuchipua chipua aibu za huyu na aibu za yule, ndio kazi yake, akimbilia mambo ya fitna. Na nafikiri naeleweka nazungumza nini. Wa dhakara al-amr ath-thalith qala budhura, kisha akataja jambo la tatu budhura, ay min badharati al-fitan was-su'ati fi nashriha, tu kupanda fitna, msio watu wa kupanda fitna na kuzieneza zile fitna. Wan nabii sallallahu alaihi wasallam hadhara al-umma wa akhbara anna al-fitan tujadu wa satakun. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha umma wake na akawajulisha kuwa fitna zipo na zitakuja. Wahadharahum min as-sa'i fiha, tizama vizuri, akawakataza kwenda mbio katika fitna hizo. Kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Qala alayhi salatu wassalam, satakunu fitanun alqa'idu fiha khairun min almashi walmashi khairun min as-sa'i. Kutakuja fitna, aliyekaa katika fitna kama hizo ni mbora kuliko anayetembea, na anayetembea yani yuenda polepole ni mbora kuliko anayekimbia, mbora kuliko anayekimbia. Ay anna almar'a kullama kana ba'idan an tahriki alfitnati wa ish'aliha wa iqadiha wa idramiha kana khayran lahu wa aslah, yabta'id anha. Bimaana kila mtu akiwa mbali na kuzitikisa zile fitna na kuziwasha ni bora kwake yeye na ni uzuri zaidi, ajiweke mbali nazo. Wayasalu Allah tabaraka wa taala an yu'idhahu wa yu'idha almuslimina min sharriha, na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe kutokamana na fitna na awaepushe waislamu kutokamana na fitna na shari yake. La an yakuna adatan fi ishti'aliha wa intishariha, asiwe yeye atakuwa ndiyo chombo kinachotumika kuwasha na kueneza zile fitna. Waqad jaa fi sahih Muslim min hadith Zaid ibn Thabit عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaambia masahaba wakati mmoja, jilindeni na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na fitan zilizo dhahir na zilizofichika. فقال الصحابة رضي الله عنهم: نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Na hii ni dua tufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo ya fitan. Falfitanu yuta'awadhu minha ويطلب من الله تبارك وتعالى أن يعيذ المسلمين منها وأن يحميهم من غوائلها وآثارها وأخطارها وأضرارها. Fitna hizi yatakikana Muislamu akimbilie kwa Allah amlinde nazo, na amuombe Allah awaweke mbali Waislamu pia na fitna, awahifadhi kutokamana na mitego yake na athari zake mbovu na hatari zake na madhara yake. Wayakthur fi da'awati al-ma'thura, na mara nyingi ukitizama katika da'wa au dua zilizopokelewa, wayakthuru fi da'awati al-ma'thura at-ta'awudhu billahi min su'il fitan wat-ta'awudhu billahi min mudillati al-fitan. Mara nyingi utakuta katika adhiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Allah amlinde kutokamana na fitna hizi mbovu, na ajilinda na Allah kutokamana na fitna zinazowapoteza watu. Wa hadha amrun yanbaghi an yakuna almuslimu ala inayatin bihi, hili ni jambo ambalo atakikana muislamu awe atajishughulisha nalo sana, la kumuomba Allah amwepushe na fitna, wa yuhafidh alayhi, daima awe akidumisha kumuomba Allah amwepushe na fitna. لأن الحافظ هو الله تبارك وتعالى، anayehifadhi watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. والمعيذ هو الله, yeye ndiye ambaye atakayewaokoa na kuwahami wale wanaokimbilia kwake. Fayalja'u al-'abdu ila Allah tabaraka wa ta'ala luju'an sadiqa, mja akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. يسأل ربه جل وعلا أن يعيذه وأن يقيه وأن يحميه والمسلمين من الفتن. هذا الذي يجب على كل مسلم. Takikana kwa muislamu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na amhami na amuhifadhi yeye na waislamu wenzake kutokamana na nini? Na fitan. Hili ndilo jambo ambalo ni wajibu kwa kila muislamu.
Wa babu fiqhi athari alfitan yufidu alinsan, na mlango huu wa kufahamu athari za fitna humsaidia mwanadamu. لأن النظر في العواقب، عواقب الفتن، ومعرفة مآلاتها قبل تقحمها ودخولها يفيد الإنسان حصانة منها وحذرا من الوقوع فيها. Mtu akitizama mwisho wa fitna nini na akifahamu yani mambo mabaya yanayompata anaingia kwenye fitna ni yapi, kabla ya kuingia ndani ya zile fitna na kuvama ndani yake, itakuwa amejiwekea ngao fulani na kinga fulani kutokamana na fitna kama zile. Pia atakuwa ni mwenye kutahadhari asije akaingia ndani yake, kama qila as-sa'idu man itta'adha bighairihi. Sa'id yule aliyefaulu ni yule anayepata mawaidha kwa mwenzake. Fayanzur ويتأمل ويتروى ويتفقه في الآثار ويسأل أهل العلم وأهل الذكر قبل أن يتقحم فتنة. Kabla ya mtu kuingia katika fitna, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe. Pia ajifunze athari za fitna nini, aulize wanawavyuoni, arejee kwa wanawavyuoni kabla ya kuingia katika lile jambo. Rubbama kana fiha ra'san وربما كان فيها فاتحا لباب الشر عليه وعلى غيره, kwa sababu kuingia ndani yake waweza kuwa wewe ndiyo kichwa cha fitna, na pia ufungua mlango wa shari kwa nafsi yako na kwa wengine. وقد جاء في الحديث في سنن ابن ماجه والسنة لابن أبي عاصم من حديث أنس ابن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من الناس ناسا مفاتيح للخير مغاليق للشر. Katika wanadamu kuna watu ambao ni funguo za kheri wanaofunga milango ya shari. Wa inna minan nasi nasan mafatiha lisharri maghaliqa lilkhairi, na katika hawa hawa wanadamu kuna wale ambao kazi yao wao ni funguo za shari na ni wenye kufunga milango ya kheri. Na nyinyi mwawaona wako wengi wa aina hii. Jambo la kheri laendelea, hataki liendelee, ataka kufunga ule mlango wa kheri, afungue mlango wa shari. Fatuba liman ja'ala Allahu miftaha alkhairi ala yadayhi, bila shaka takuwa amefaulu yule ambaye Allah atajalia funguo za kheri katika mikono yake. Wa wailun liman ja'ala Allahu miftaha ash-sharri ala yadayhi, na ole wake yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atajalia funguo za shari katika mikono yake. Yajibu ala almuslim an yarba binafsihi an yakuna miftahan lisharri wa ra'san fihi wa da'iyatan min du'atihi. Muislamu ni wajibu kwake yeye ajiangalie nafsi yake isije akawa ndiyo funguo ya shari, ndiyo kiongozi na mlinganizi wa shari. Yuwarritu nafsahu wa yuwarritu ghayrahu wa yuqammiha wa yuqahhimahum fi wartat la yahmadu la huwa wala hum awaqibaha la fi dunya wala fi al-akhirah. Sije akajiingiza yeye na kuwaingiza na wengine, akazama yeye na kuwazamisha wengine katika balaa ambazo hata shukuru yeye wala wale waliomfuata, mwisho wake mbovu, la katika dunia la katika akhera. Fashahidu anna baba fiqhi awaqib alfitan wa athariha wama yanjumu anha min adrar wa akhtar yufidu almuslim faidatan kabira. Mazungumzo haya yote tunayoyazungumza, shahid ni kuwa kufahamu mwisho wa kila fitna na athari zake na yale madhara yanayochipuka na hatari ndani ya fitna, faida kubwa sana aipata huyu Muislamu. Wa atharu alfitan kathiratun wa adida, Na athari za fitna ni nyingi, ni nyingi sana. Wayatulu adduha walkalamu alaiha. Lau kama tutaanza kuzungumzia athari za fitna, mazungumzo yatakuwa marefu sana na idadi itakuwa nyingi sana. Sheikh Abdul Razzaq asema lakinnani ushiru fi hadhihi ar-risala ila jumlatin min al-athari wa shay'in min al-akhbar, lakini mimi nitaishiria katika risala hii jumla ya athar za hizi fitna, na nitataja sehemu kadhaa katika habari za wale waliopita katika mambo ya fitna walikuwa vipi. Rajian min Allah tabaraka wa taala an yakuna fi dhalika khairun wa naf'un lana ajma'in, nikitarajia biidhnillahi taala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe jambo hili ni kheri na litakokuwa na manufaa au litakalokuwa na manufaa kwa watu wote watakaokisoma kitabu hiki au risala hii na wale wasikilizaji watakaosikiza. Kwa hivyo insha Allah taala kuanzia halqa itakayokuja tutaanza kutaja athari za fitna moja baada nyingine, na darasa hii tumeiweka ni kama mawaidha twajipa nafsi zetu, ni kama mawaidha twajikumbusha, kwa sababu fitna zimekuwa nyingi na lazima Muislamu awe na nuru anayotembea nayo katika balaa kama hizi na fitna kama hizi, fitna za kila aina, fitna za kidini na fitna za nini, za kidunia. Balaa chungu mzima sasa hivi zimeenea katika dunia. Kwa hivyo lazima Muislamu achukue nini, tahadhari. Allahu almusta'an. Na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha wama batan. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala, al-athar al-awwal. Jana tulianza na utangulizi kueleza kuwa kuna umuhimu wa Muislamu kujua athari za fitna ili ajiepushe na nini, na fitna. Kuna umuhimu wa kila Muislamu kujua athari za fitna, kwa sababu anayefahamu athari za fitna ndiyo atakayejiepusha na nini, na fitna. Na ambaye hajui athari za fitna mara nyingi ni mara moja kuingia katika fitna. Na ukiangalia vizuri utakuta waliovama katika fitna wengi wao ni watu ambao hawafahamu athari mbaya za nini, za fitna. Qala min athari alfitani annaha sababun insiraf an-nas. Qala insiraf an-nas an al-ibada. Athari ya kwanza ametaja ni watu kuwekwa mbali na ibada kwa sababu ya fitna, ikawa watakuwa mbali na ibada wakawacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyostahili kuabudiwa. Qala min athari alfitan annaha sababun linsirafi al'abdi 'an al'ibadati allati khuliqa min ajliha والطاعة التي أوجد لتحقيقها. Katika athari za fitna ni kuwa fitna ni sababu kubwa ya kumuondoa mtu kutoka katika ibada ambayo ndiyo sababu ya yeye kuumbwa, na yampeleka mbali na taa ambayo ameletwa hapa duniani kwa ajili ya kuihakiki hii taa. Wayansarifu an dhikri llahi tabaraka wa taala, mkuta mtu atakuwa mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watusbihu hayatuhu wa ayamuhu wa awqatuhu mashghulatan bilqili walqal والأمور التي Tutharu والفتنة التي أو الفتن التي تتأجج. Utamkuta mtu maisha yake, masiku yake, nyakati zake hushughulishwa na qila waqala. Wallahi haya maneno sahihi kabisa. Watu wa fitna ansema nini, alafu unwasikia akisema, alafu ukaja kwa mwenzako akamwambia mimi nasikia habari zimenifikia, naambiwa na watu na waamini, hadathani thiqa. Ukisikia huyo thiqa utashika kitu wewe, pengine mshia kamwe, ambao huyu thiqa. Ama mtu hayumo kabisa ukaambiwa huyu thiqa. Thiqa huwezi kumwamini hata kwa kumtuma dukani, aweza poteza senti njiani, kisha ukaambiwa huyu thiqa, aaminiwa. Nini? Ni kwa sababu fitna ishaingia. Ikiingia fitna mtu atakuwa mashughul na qila wa qala. Wa qalbuhu yakunu mushawwashan muttariban mashghulan, moyo wake mtu kama huyo daima utaupata umeshughulishwa, hauna utulivu. Fala yahda wala yatma'innu wala yatahaqqaqu minhu dhikrun lillahi tabaraka wa ta'ala ala wajhi at-tumanina. Utamkuta hana utulivu kabisa, hana tumanina, wala akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala hamtaji kwa namna ya kuwa yuwapata utulivu. Fayakunu muttaribu alqalb, utakuta moyo wake daima uko katika papatiko, hauna utulivu. Mushawwashul bal, tamkuta daima akili yake imeshawishika, imetatizika. Munshaghilul khatir, akili imeshughulishwa na mambo mengi. ولهذا جاء في الحديث الصحيح عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال عبادة في الهرج كهجرة إلي. تزام حديث لثبوتكم توم صلى الله عليه وسلم aliyosema kuwa ibadatun fil harji. Alharj, qala Sheikh Abdul Razzaq, ma yakunu fi an-nas min ittirab, ni yale mambo yanayokuwa kwa watu katika mambo yasiyo na nini, yasiyo na mizania, mambo ya kutatiza tatiza. Wa indama tamuju al-umur tattarib, mambo yakiwa yachemka na mawimbi ya fitna, mawimbi ya fitna yakiwa yapiga mambo mingi ya fitan. Wayanshubu baina an-nas al-fitan wal-qatl wa nahwi dhalika, mauaji yamekithiri, yakikithiri baina ya watu na fitna zikikithiri, ndiyo harji hiyo. Man yakunu fi mithli hadha alwaqt mushtaghilan bi'ibadati Allah tabaraka wa ta'ala fahuwa kalhajir ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, fahuwa kalmuhajir au kalmuhajir ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Yule ambaye wakati huu ambao umejaa fitna, mauaji, matatizo chungu mzima, atajishughulisha na ibada, basi huyu ajiri yake ni sawa na aliyefanya hijra kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir min hadith Ma'qil ibn Yasar, وصححه العلامة الألباني في صحيح الجامع، حديث صحيح. وهذا يبين أن من كان في الهرج مشتغلا بالعبادة فإنه موفق سالم من أوضار الفتنة. Na hii hadithi yatuwekea wazi kuwa yule ambaye wakati wa fitna kama hizi atakuwa ni mwenye kujishughulisha na ibada, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha na kumsalimisha kutokamana nini na balaa za fitna. Wa aidan fi alwaqt nafsihi يدل على أن الذي ينبغي على الإنسان في الفتن هو الإقبال على العبادة وتجنب الفتن. Pia salam, wakati huo huo hii hadithi ni dalili kuwa kinachotakikana kwa mwanadamu katika fitna na kwa Muislamu katika fitna ni kuelekea katika ibada na kujiepusha na mambo ya fitna. Liyafuza bisaadati warahati wattumanina, ili apate saada, kufaulu na raha na utulivu wa moyo.
ولهذا جاء في الحديث الصحيح عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال: إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن. وكررها عليه الصلاة والسلام 3 مرات. Haya maneno aliyakariri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Inna sa'id laman juniba alfitan. Taka kufaulu, wataka saada katika hii dunia na akhira, basi ni yule aliyeepushwa na nini? Na mambo ya fitna. Fasaadatu fi tajannubi alfitan walishtighal bilibada wadhikr والطاعة لله سبحانه وتعالى والتقرب إليه جل وعلا بما شرع بأنواع العبادات وأنواع الأذكار وأنواع القربات. Kwa hivyo saada ni mtu kujiepusha na fitna na kujishughulisha na ibada na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na kujishughulisha na taa, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo ametuamrisha tumwabudu nayo katika ibada aina mbalimbali na adhkar aina mbalimbali na mambo ya qurubat aina mbalimbali. Mtu awe atajishughulisha na ibada. وقد جاء في الصحيح من حديث أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فازعا يقول: سبحان الله، ماذا أنزل الله من الخزائن، ماذا أنزل الله من الفتن، من يوقظ صواحب الحجرات يعني أزواجه يصلينا. Tizama hii hadithi vizuri. Umm Salama ambaye ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamka usingizini ghafla akiwa na fadhaiko na hofu, kisha akasema subhanallah, madha anzala Allahu min alkhazain, mangapi aliyoteremsha Allah katika khazina na arzaq na mengineo. Na pia hapo hapo madha anzala Allahu min alfitan, fitna nyingi zimeteremshwa. Man yuqidhu sawahib alhujurat, yani azwaja, nani atawaamsha wake zangu, sababu wao ndio walikuwa watu wa vyumba pale. Yusallina, waamke wafanye nini? Wasali. فأرشد عليه الصلاة والسلام عند نزول الفتن إلى الصلاة. Mtume صلى الله عليه وسلم akatuelekeza wakati fitna inaposhuka tukimbilie kwenye nini? Kwenye sala. Ila ibadati Allah tabaraka wa taala, ila taqarrub ilayhi, tuelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema man yuqidhu sawahib alhujurati yusallin rubba kasiyatin fi dunya ariyatin fi al-akhirah, huenda yule ambaye amevaa hapa duniani kesho akatembea uchi akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Wa aidan yadullu ala hadha al-ma'na qawluhu alayhi salatu wassalam badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim. Pia katika hadithi ambayo ni dalili ya maana haya tunayozungumzia ni maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal, kimbilieni katika kufanya a'mal. Kwa nini? Fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim, fitna kama kipande cha kiza cha usiku. Faarshada ila al-a'mal as-salihah, akatuelekeza katika kukithirisha amali njema, yani yuqbilu al-insan ala ta'ati Allah, mtu aelekee katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa fitna, ala salati, ala dhikri, ala duai, ala tilawati alquran, aelekee katika sala na dhikr na dua na kuisoma Quran kwa wingi. Wa indama tamuju alfitan yushghalu an-nasu 'an al-a'mal wa 'an al-ibadat illa al-qalil mimman yaktubu lahum tabaraka wa ta'ala tawfiqan wa tasdidan wa ta'yidan. Na fitna zinapopiga na mawimbi yake makali, utakuta watu hushughulishwa kutokamana na kufanya amali za khairi, Na kutokamana na ibada, isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia tawfiq na usawa akawanusuru, hao ndio watakaoepuka kuwa katika watu hawa. Lama waqa'at alfitna fi zaman tabi'in, ilipotokea fitna katika zaman au zama za tabi'in, watu wakasimama kumpiga vita al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye alikuwa ni muovu, muuaji katika viongozi. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-Hasan al-Basri aliwaambia watu, wa huwa mimman i'tazala al-fitan, na yeye alikuwa ni katika wale ambao fitan kama hizi alijiepusha, alijitoa katika fitna kama hizi. Qala, akasema, ya ayuha nas, enyi wa hajjaja, innahu wallahi ma sallata Allahu al-hajjaja alaykum illa uqubatan, wallahi Allah hakuwasalitishia nyinyi huyu Hajjaj muovu isipokuwa ni adhabu kutoka kwake. Fala tuaridhu uqubata Allah bisayfi, basi msiipinge na kutoa challenge kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukubeba upanga, kama mwapigana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin alaykum bisakinati wattadarru', akawahusia utulivu na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah yaqul walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarra'un. Allah subhanahu wa ta'ala tumewachukua na adhabu, adhibiwa, hawakunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaonyesha kuhitaji kwao, wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba awaondolee zile shida na matatizo aliyokuwa nayo. E anna alwajiba ala alinsan walistikanatu ila Allah watadarru ilayhi, wajib kwa mwanadamu anapopatikana na fitna ni kuonyesha udhalilifu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuhitaji kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba sana, wa mulazamatu dhikrihi, na kulazimiana na kumtaja, wa an yusliha halahu wa nafsahu wa baitahu, na aanze mwanzo kuitengeneza hali yake ya mwenyewe, nafsi yake na nyumbani kwake, wa an yastaqima ala ta'ati rabbih ala alwajhi alladhi yurdi Allah tabaraka wa ta'ala, na awe atakuwa na msimamo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. قال وجاء عن أبي هريرة رضي الله عنه في هذا المعنى أنه قال تكون فتنة لا ينجي منها إلا دعاء كدعاء الغريق، zitakuja fitna, hakuna kitakachomuokoa Muislamu kutokana na fitna hizo isipokuwa dua kama dua ya yule mfamaji. Shamuona mtu yuwafana maji, atamuomba vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka atakuwa yumuomba kwa ikhlas na moyo wake wote uko pale, na yuwaomba aokolewe kutokamana na ile shida aliyokuwa nayo. Sasa mfano wake huu sema, wayarifu kullu minna kaifa yakunu dua al-ghariq. Kila mmoja wetu yuwajua vipi huwa dua ya al-ghariq, mtu ambaye yuwafa maji. Kila mmoja wetu afahamu alladhi adrakahu al-gharaq kaifa yakunu duauhu, yule ambaye amepatwa na kufa na maji, dua yake itakuwa vipi? Bila shaka itakuwa ni dua ambayo ataomba kwa ikhlas na ataomba kwa kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhimu afanye nini? Aokolewe kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au aokolewe kutokamana nini? Na kufa yale maji, na kufa yale maji. Yaqulu takunu fitna la yunji minha illa du'a al-ghariq. Anta tuqbil ala Allah tabaraka wa ta'ala iqbalan sadiqan bi an yunajjiyaka wa yujiraka wa yusallimaka wa yahfadhaka. Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuokoe, akusalimishe, akuhifadhi kutokamana na nini? Na fitna. Kwa hivyo tumeona athari ya kwanza aliyoitaja ya fitna, insirafu nnas anil ibada, watu kukaa mbali na nini? Na ibada, yawaondoa watu katika nini? Ibada.
Na hii yatosheleza kuwa ni athari mbaya sana ya fitna. Na haya tumeyaona, tushawaona wale waliojishughulisha na fitna, hutawaona katika vikao vya ilmu kabisa, hasa vijana ambao ni tulab alilm. Utamkuta talib ilm amejishughulisha na fitna mpaka kwenye vikao vya ilmu pia hupotea. Akili yake nzima ni kumfuata huyu na yule ansema, nasikia habari zote anazo yeye, na kile kikao hajahudhuria hata siku moja cha elimu. Yeye anazo habari zote na habari zote ni za uongo. Kisha yule aliyenukuu akwambia fulani ananiambia unsema. Mfano utakuta watu wafanya kama hivyo, nasikia fulani ananiambia, huyo fulani wewe hujamuona pengine miezi 100, mwaka, miaka miwili hujawahi kumuona, washindwa huyu ampata habari vipi? Na huu urongo alioutunga huu ameutoa wapi? Lakini ndivyo ilivyo, ikiingia fitna hali ni kama hii inavyofanyika. Alafu utamkuta yule anayekuchukia wewe na aliye na hasad dhidi yako ama yokuchukia, huwa hajali zile habari zaja kutoka kwa nani. Wakati wa fitna hajali, atamsadikisha kila muongo juu yake, juu yako wewe anayekuchukia, na atamkadhibisha kila mkweli juu yako wewe. Inaweza kuwa mtu yosema urongo juu yako akamsadikisha kwa sababu yale maneno anayoyazungumza yasimama dhidi yako, na aje mkweli azungumze ukweli atamuita muongo kwa sababu zile habari zinazokuja zaenda dhidi ya vile anavyotaka yule anayekuchukia wewe. Hii ndio habari za fitna zinazofanya. Na humuoni mtu akijishughulisha nini na ibada kwa sababu ya kujishughulisha na fitna. Na'udhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.